Kwa majina naitwa Alhaji Adamu Masudi Mtole, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyang'hwale mkoa wa Geita. Mimi nianze sana kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uhai kwa siku ya leo tumeweza kuiona. Lakini pili, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wana CCM wote wa wilaya ya Nyang'hwale kutoa pole kwa ndugu zetu waliopata maafa, wengine wamepoteza maisha mkoani Dar es Salaam Kariakoo. Kifo kimesababishwa na jengo la ghorofa kuporomoka ambalo lilipelekea kwenda kujeruhi watu, lakini pia wengine kupoteza maisha. Nishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuweza kushirikiana na wananchi wale wa kawaida mmoja mmoja kuweza kuwaokoa ndugu zetu waliojeruhiwa, lakini pia hata wale waliopoteza maisha. Niungane na wenzangu kutoa pole na dhati kabisa kutoka moyoni kwa niaba ya wana CCM wote wa wilaya ya Nyang'hwale. Nawapa pole sana familia ambazo zimeguswa na msiba huo, lakini pia na majeruhi. Tutaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema na majeruhi yetu waweze kupona na marehemu akaweze kuwaweka mahali pema peponi Mwenyezi Mungu. Ni ukweli usiopingika, tumepoteza nguvu kazi. Hiki kipindi sasa hatupasi kulaumiana, sababu imekuwa ni nani, chanzo ni nini. Tuziache mamlaka zifanye kazi yake. Serikali yetu ni sikivu, huo sio wakati sasa wa kuanza kuhasimiana. Serikali nadhani iko kazini inachunguza chanzo cha tatizo ni nini. Asitokee mwanasiasa yeyote yule kwa kutaka umaarufu ama wa chama chake ili kumuinua kisiasa. Na mimi naamini serikali yetu iko kazini. Mheshimiwa Katibu wetu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi jana ameongea na vyombo vya habari na ametoa pole za dhati kabisa. Kwa hiyo sisi kama viongozi, kiongozi wetu mkuu ambaye ni mtendaji wa chama, tunasubiri maelekezo yake na kutoka tamko kwake. Sisi tulioko chini yake tumeguswa na hili janga. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko sana. Wanasiasa, mimi ninazidi kusisitiza, msitumie sasa hiyo nafasi kwenda kujipatia umaarufu na kuichonganisha serikali. Tunatambua serikali inafanya kazi kubwa sana, na ndiyo maana leo hii amani iliyoko Tanzania ni amani kubwa sana. Mtu anafanya anavyotaka kwa ajili ya amani tuliyonayo Tanzania. Mimi niseme tu, nitoe rai, tuendelee kuheshimiana, lakini pia tuendelee kuenzi uhuru ambao tunao pamoja na taratibu zote kama ambavyo tulioachiwa na waasisi wetu. Ndugu zangu, sasa hivi tuko kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana ya uchaguzi ni kwenda kuunda serikali za mitaa. Unapoenda kuunda serikali za mitaa, maana yake unataka ushike dola. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya Nyang'hwale tumejipanga vizuri. Tuna vitongoji 273 vyote tumesimamisha wagombea. Tuna vijiji 62 vyote tumesimamisha wagombea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, wazee, kina mama, vijana, bila kujali mtu itikadi gani ya chama cha siasa, bila kujali dini yake wala rangi yake, tarehe 27 twende tukajitokeze kwa wingi, twende tukapige kura. Unapoenda kupiga kura, hiyo ni haki yako ya kikatiba, ni haki yako ya msingi. Unaenda kumchagua kiongozi unayemtaka atakuletea maendeleo. Mimi naamini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa fedha nyingi sana. Hizo fedha zinaposhuka huku chini zinahitaji usimamizi wa karibu sana, zinalenga maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tunapoenda kuchagua viongozi ni wale watakaozisimamia zile fedha, kujua kwamba tunahitaji la nini. Kwanza ameboresha vitu vingi kwenye sekta ya afya, ameboresha sekta ya elimu, ameboresha umeme, ameboresha miundombinu, barabara na maji. Tuna kila sababu sasa ya kwenda kuwachagua viongozi ambao watakaofanana naye. Nitoe wito, tarehe 27, iwe mvua liwe jua, ndugu zangu, chonde chonde, tujitokeze kwa wingi, twende tukalipe fadhila. Ninaposema kwenda kulipa fadhila, nadhani mnanielewa ndugu zangu. Mtu anapofanya vizuri ni lazima tumpongeze, lakini ni lazima tumchagulie timu inayofanana na yeye. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kuendelea kumpa afya njema Mheshimiwa Rais wetu. Anafanya kazi kubwa sana. Na tarehe 27 nina imani kila mtu, napita kila sehemu, wananiaminisha kabisa kwamba hatuendi kufanya makosa. Tutajitokeza kwa wingi kama ambavyo matukio tuliyoyafanya ya pale nyuma. Tulikuwa na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Tulifanya hamasa kama Chama cha Mapinduzi na wananchi wengi na Watanzania walijitokeza kwa wingi sana. Mimi naamini ushiriki wetu wa kwenda kupiga kura Na ndio tunaenda kuwapata viongozi safi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa amealikwa ndani ya miongoni mwa marais watatu kutoka barani Afrika walioalikwa kwenda kushiriki kikao nchini Brazil, na kikao cha mwenyeji ambaye ni rais wa kule na ndio aliyemwalika, kikao cha G20. Mimi naamini hicho kikao ni cha nchi 20 tajiri duniani, haijawahi kutokea Tanzania. Kwa kweli mwanamama ni wa kumpongeza kwa kila namna, ni mfano ambao hautasahaulika, haijawahi kutokea kwa Watanzania. Hii ni ya kwanza Mheshimiwa Rais, na ndiyo maana amealikwa ni kulingana na mwenendo yake anayoifanya hapa nchini Tanzania. Mimi naamini demokrasia ameachia na watu wanakuwa huru, mtu unazungumza unavyotaka, na mimi naamini kwamba Mheshimiwa Rais anachokifanya ni sahihi. Tutaendelea kumpongeza japokuwa kuna wengine ambao wanambeza. Hii isitoshe kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mimi naamini tuta kila sababu za kuendelea kumpongeza. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuyasema mazuri anayofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.